Chama Cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimeielekeza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani humo kuchukua hatua kali kwa wagombea wa nafasi zote za uongozi ambao watabainika wametoa rushwa ili kuweza kudhibiti watu hao. Akizungumza kwenye kikao cha kawaida cha Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Tanga kilichofanyika katika ukumbi wa chama hicho wilayani Handeni, mwenyekiti wa CCM mkoa huo Rajabu Abdulrahman amesema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, TAKUKURU wachukue hatua kwa watakaobainika kujihusisha na mambo hayo.
Unagundua baadhi ya maeneo tuliwapata viongozi kwa sababu ya rushwa. Napenda nitoe maelekezo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Wale wote watakaobainika kutoa rushwa kwenye uchaguzi, lazima hatua kali za ndani ya chama zichukuliwe, lakini hatua kali kwenye upande wa serikali nazo zichukuliwe ili tuweze kukomesha vitendo hiki.
Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Victor Swella akitoa mada ya madhara ya rushwa kwenye uchaguzi katika kikao hicho amesema tayari wameanza kupokea simu za malalamiko kuhusu baadhi ya wananchi kuanza kutoa vitu kwenye mitaa na majimbo kwa madai ya kutoa msaada.
Mimi mwenyewe kama mkuu wa TAKUKURU mkoa nimeshaanza kupata simu nyingi, huyu kaja huku katoa hiki, huyu kaja katoa huku. Kwa hiyo sheria ziko wazi kabisa, zinaeleza kwamba mwanachama yeyote atakayethibitika na kama wote ni mashuhuda, wakati mwingine kwa sababu zingine zilizopita, unakumbuka taasisi inafanya uchunguzi na nyingine unaweza kukuta kwamba ndio hazifiki mahakamani, lakini tunazileta kwenye chama kwa kupata maadili kwamba chama kichukue hatua. Sasa hapa nawakumbusha na mwanachama kama hajui kufuata ifuatayo, wenye wajibu sasa wa kuangalia haya makatazo kweli yanakwenda vizuri na yanatekelezwa ni sisi viongozi tuliopo hapa.
Katibu wa Siasa na Uenezi Wilaya Handeni Ali Mkobe amesema mafunzo waliopewa na TAKUKURU ni sahihi kwao, kwani hata kwenye miongozo yao ibara ya 18 inakataza mwanachama wake kujihusisha na mambo ya rushwa.
Kwenye ibara ya 18 inaeleza wazi kwamba rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Kwa hiyo na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumekubaliana na ni azimio la halmashauri ya mkoa kwamba tuhakikishe kwamba tunashirikiana na TAKUKURU ngazi za kata na ngazi za wilaya, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wale ambao watathibitika wamechukua rushwa, basi vikao husika vichukue hatua na hatimaye ikiwezekana aondolewe katika mchakato wa kugombea nafasi ili kuhakikisha kwamba tunapata wagombea wazuri ambao watakubalika kwa jamii.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.